Haya bana. Bwana, jana tulikuwa na somo hapa kuhusiana na masuala ya wosia na tukasema tutakuwa nalo kwa siku 3 mfululizo.
Ndio.
Lengo letu bana ni watu tuweze kuwa na uelewa sahihi, lakini pia tuweze kufanya maamuzi sahihi wakati tunaandika, kwa sababu ni kitu ambacho ni sensitive, lakini watu tunakichukulia kama cha kawaida hivi.
Kama ni sasa sijui ungeweka hiyo.
Zamani ilikuwa tunaonekana kama
Yeah.
ilikuwa inaonekana kama ni uchuro hivi kusema naandika wosia, inaonekana umeanza kufikiria kuondoka, au watoto wakikwambia baba tunaomba utuandikie, unaona hey, unafikiria unaanza kuona naondoka.
Baba vipi? Au wanajua una ugonjwa labda. Na miaka ya zamani bahati mbaya sana ugonjwa ulikuwa ni mkubwa, ni huu nani? Sasa mkanda wa jeshi.
Ukianza kusema hivyo unaonekana sasa unaanza kuaga.
Na mkanda wa jeshi unaikumbuka hiyo?
Tunaye Janet Mandao ambaye ni afisa sheria kutoka RITA. Jana tulikuwa naye, karibu tena leo, na naamini tuna sehemu ndefu sana kwenda kujifunza pia leo. Jana tumezungumza kuhusiana na maana halisi ya wosia, lakini tukazungumza aina za wosia, tukazungumza kidogo jinsi ya kuandika wosia na nini, tukapata na mifano, vigezo, wale kuona mashahidi ambao pia watakuwa wawepo kwenye ule wosia na nini, na jinsi pia kuwapata mashahidi wenyewe wale.
Vigezo pia usio uwe valid.
Na tukasema leo tuendelee kuangalia pale pale.
Na mambo mengine. Tuendelee pale pale.
Jana ulikuwa na swali mwishoni mwishoni pale.
Jana tuliacha swali Na moja kati ya swali ni la kutoka kwa msikilizaji. Msikilizaji anasema mtu ni bahati mbaya ana ulemavu wa macho, ana uziwi, hasikii, lakini vile vile anasema na nini kingine? Ulemavu wa macho, uziwi, hajui kusoma na kuandika. Mtu huyu anaacha, ila mali anazo.
Ila ana mali.
Kazipata wapi hizo kesi yetu? Lakini huyo mtu anafanyaje naye kuandika wosia? Anasaidikaje kuandika wosia wake? Haoni, hazungumzi, hasikii, hajui kusoma na kuandika.
Hajui kusoma na kuandika. Ha.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, msikilizaji, habari za asubuhi.
Good morning.
Morning, tumekutana tena.
Bana.
Labda kwa kuanza tu na hilo swali lako, huyu mtu ni kipofu, huyu mtu ni kiziwi. Tuanzie hapo, hao watu ambao wako karibu naye wanawasiliana vipi?
Na yeye.
Kwa sababu kama situation kama hiyo inatokea, kutokujua kusoma na kuandika, hiyo ni simple. Tayari tuna wosia wa mdomo. Yaani hapo tayari wosia wa mdomo unaingia moja kwa moja. Lakini kwenye uziwi na ukipofu lazima tuangalie watu wake wa karibu ambao anawasiliana nao vipi. Nafikiri hata yeye mwenyewe lazima atachagua mashahidi ambao yuko nao, anawasiliana nao kwa wepesi. Tunatarajia hivyo. Kama ni kipofu lakini amesoma kwenye shule ya vipofu, basi atawakaribisha watu ambao watakuwa mashahidi wake wenye uelewa wa kuongea na kuandika kwa njia za zile za nukta nundu, ili baadaye waweze kwenda sasa kutafsiri na kuweka katika lugha ambayo itaweza kuwafikia wale warithi wengine ambao hawana huo utaalamu.
Za nukta nundu.
Ndio.
Na kwa kipofu as well, sio kipingamizi cha kumfanya mtu asiache wosia kwa sababu ni kipofu. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la muhimu sana, huyu mtu kwanza tukubaliane ataweka tu wosia wa mdomo.
Ndio.
Lazima ataweka wosia wa mdomo na kutakuwa na mashahidi wanne, lakini lazima katika hao mashahidi watakao kuwepo kutakuwa na mashahidi ambao wanaweza kuwasiliana naye, kumuelewa nini anamaanisha katika hiyo hali yake ya uziwi na katika hiyo hali yake ya upofu.
Ule ambao na mashahidi wanne ule. Anamaanisha.
Viziwi wana zile lugha zao za alama.
Wanazo.
Kwa hiyo watachukua watu ambao watakuwa wana uwezo wa kutafsiri kilicho wanachokiongea na kuweza kukiweka katika maandishi. Sasa hapo kuna aina mbili za umaalum. Kuna umaalum katika upofu na kuna umaalum katika uziwi. Manake upofu tunatarajia sasa zile alama za tumesema nini, mwandiko nundu, nukta nundu,
Nukta nundu.
Mtanundu
zitatumika. Lakini katika uziwi kuna mawasiliano baina ya mtu na mtu, watatumia lugha ya alama.
za alama zile.
Kwa hiyo natarajia utakuwa wosia very special
Ndio umaalumu wenyewe wa wosia.
na ndo maalum wenyewe. Lakini cha muhimu ni kwamba atatoa wosia wa mdomo, Atawashirikisha mashahidi ambao wanauelewa na utaalamu wa kuweza kuelewa anachokiongea na kukiweka katika maandishi ambayo yatatafsiriwa ili na warithi wake waweze kuja kumuelewa. Lakini katika swala zima la kuthibitisha hayo aliyosema, basi watamsomea na ataweka dole gumba kama alama yake ya kuthibitisha alichosema.
Sawa sawa. Haya, hilo limekwisha.
Hilo limeisha jana.
Tukukaribishe na wewe kama una maswali utapitia 0683802966, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Leo tusema tuzungumze kesi.
Kesi, lakini pia kama Janet kuna jambo katuandalia katamani tufahamu kwenye hilo kabla ya kusikiliza kesi za watu pia za kwake, anaweza katupa wakati tunasikiliza pia maswali ya watu, sababu nataka tupate ile picha halisi ya watu wanachokifikiri kuhusiana na wosia na jinsi ya kuendea hilo jambo.
Na wosia. Ni kweli, moyoni mwangu nimekuja nimesema leo lazima wasikilizaji wajue, kwani huu wosia akishauandaa aupeleke wapi au uweke wapi?
Alafu kweli.
Namna ya kutunza.
Wengine wao anaficha chini ya mto.
Kuna cases mtu alikuwa anaandika wosia anaweka ndani, alafu anatengeneza tena mabadiliko ya wosia, anafanya marekebisho, anaweka huko ndani.
Wosia.
Sasa kesi za namna hiyo hatari yake ni kwamba
Kijijini kwetu si mtu akifariki, watu ambao wanatafuta mali wanawahi ndani kwake kupekua makabati yake na nini, yani kuona yani ameweka wapi, tusome haraka haraka.
wanawahi ndani.
Tuwe kama kuna badilisha tubadilishe kabla watu hawajakuja kuona.
Au wanauficha kabisa, hawasemi hata kama ulikuwepo.
Au wanauficha, wanakuta.
Na wakati huo yule mtu wa wosia hayupo tena wa kuweza kujitetea kusema niliacha wosia. Hayupo tena. Kwa hiyo tumeona hapa kuna wahanga.
Kwa hiyo unawekwa wapi?
Wosia watu zamani walikuwa wanaweka sehemu mbalimbali. Kuna walikuwa wanaweka kwenye nyumba zao za ibada kulingana na imani yake. Kuna mtu anasema mimi naenda kuweka kanisani. Kuna wengine walikuwa wanaenda kuweka kwa misikitini kwa mashehe wao, akiamini kwamba kule uko salama na watu hawafikii. Lakini kuna waliokuwa wanaweka mahakamani. Mahakamani pia kuna watu wanaweka wosia huko. Kuna ofisi za mawakili. Unakuta wakili ana vifaa vya kutunzia, basi na yeye anapomtengenezea mteja wake wosia anatunza pia. Lakini ishukuriwe wakala usajili ufilisi na udhamini RITA mwaka 2008 ilianzisha hiyo huduma ya uandaaji na uhifadhi wa wosia. Kwa hiyo sasa tumepata taasisi ambayo kwa majukumu yake ina jukumu la kuhifadhi wosia.
Ndio.
Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanafikiria aweke wapi, kuna na mabenki pia walikuwa wanahifadhi. Walikuwa wanafikiria sasa waweke wapi, basi tunawakaribisha RITA. RITA wakija pale makao makuu ghorofa ya pili, chumba namba 4, watakutana na mawakili. Kama anahitaji ushauri ili akatengeneze mwenyewe tunamkaribisha, lakini pia anaweza akasema mimi nimekuja na listi yangu ya mali na listi yangu ya warithi na mambo mengine yote ninayo, naweza kuyatoa hapa tu mniandalie, basi tunamwandalia hapo hapo na tunamhifadhia. Lakini pia wakala haukuwa na uchoyo, unakaribisha hata wosia ambazo zimeandaliwa nje na mawakili wasomi kwamba wanataka kuhifadhi, basi tunapokea pia.
I see.
Ehe, na hiyo ni imekuwa sasa pia na yenyewe ina faida kwamba RITA hawana zile kodi za kila mwaka. Wewe ukishalipa hela yako ya kuandaliwa kama unaandaa na hela yako ya kutunza, ni basi hatukutani tena mpaka utakapokuja kama una marekebisho, ambayo jana nafikiri tulisema katika mazingira gani mtu anaweza
Ni basi.
Anaweza kurekebisha, ndio.
kurekebisha wosia. Ehe.
Nimeogopa kusikia tukutane tena, labda kama utakuwa tutakutana nikiwa kaburini.
Hapana, yani hatukutani tena kwenye malipo.
Kauli inatisha
Ndio sana tukutane
Mansuri.
kwamba kwa heri bana, umetuachia hapa.
tena.
Mansuri, acha maneno yako. Kwa hiyo bwana, tunakutana tu unapokuwa una marekebisho lakini kama hauna marekebisho ni kweli hana sababu ya kuja.
Marekebisho yako. Kama una marekebisho ndio kweli hamkutani. Ni kweli. Kama marekebisho una uhalisia hamkutani kweli.
Sema kama una uhalisia hatuwezi kama huna marekebisho maana yake hamkutani. So there come my concern kwamba nimekuja kuhifadhi wosia RITA kama ambavyo ninaweza kuhifadhi sehemu nyingine. Unajua msikitini labda inaweza kuwa ni community au kanisani ni community ile ya kwako inakujua, ukifa utazikwa pale pale.
Imetokea kifo chako mbali, watu hawajui kama uliwekwa wosia and stuff. RITA mnakujaje katikati sasa kusema jamani kuna wosia hapa?
Mansuri, hilo ni swali zuri sana. Wakati mtoa wosia anakuja kuhifadhi wosia RITA, kuna fomu maalum ya kujaza ambayo fomu hiyo ina taarifa zake, ina taarifa za mashahidi wake ambao wamewajaza ndani ya wosia na mawasiliano yao. Lakini pia kuna kipengele cha watu wawili ambao mtoa wosia anawapendekeza waje kufuata wosia pindi atakapokuwa ameondoka. Jana nilisema content za wosia, kilichoandikwa ndani ya wosia ni siri kuu. Yaani ni siri, anajua yeye mwenyewe labda na aliyemwandalia.
Anajua yeye.
Lakini ndugu msikilizaji, kuanzia sasa aelewe kwamba akiandaa wosia sio siri. Sio siri.
Yaani hiyo process ya kuandaa wosia isiwe siri.
Isiwe siri, yeye waambie tu watu wako wa karibu, jamani, mimi nimeandaa wosia jamani.
Kwamba ninao nimepeleka sehemu fulani.
Siku nikiondoka.
Katika mazungumzo tu, siku nikiondoka muende sehemu fulani kuna wosia.
Uko sehemu fulani.
Na kuna watu
Kwa hiyo content ndio siri.
Content ndo siri.
Ila process ya kuandaa unaweza kuambia baadhi ya watu.
kwamba umeandaa, unaweza kuambia ndugu zako.
Hapo kwa kuna tatizo.
Hapo sawa.
Maana wosia unaweza usifanye kazi vile vile kama una watu wako.
Sasa itakuwa haina maana umeandaa mwenyewe, umeweka siri mwenyewe, umeondoka, hakuna anayejua, kwa hiyo hakuna utekelezaji wa maelekezo uliyoyatoa.
Haina maana tena.
Kwa hiyo anapoandaa vyote alivyoviandika abaki navyo moyoni mwake. Isipokuwa tu awaambie mama watoto nimeacha, au baba watoto mimi niliandika wosia nimeacha, uko sehemu fulani.
Uko sehemu fulani.
Hata kama aliandika akaweka kwa wakili, basi ni vizuri aseme. Kwa sababu mimi naamini katika usiri huo kuna watu wameondoka na wameacha wosia zao mahali huku walikotunza, na warithi wao hata hawajui kama kuna wosia.
Hawajui.
Matokeo yake mirathi yake inapelekwa kama hakuna wosia, kumbe alishaelekeza vizuri.
Acha.
Ashaelekeza namna ya kufanya. Jamani yange, jamani unajua kuna gomvi nyingi za kati ya ndugu na ndugu.
Na
Sisi ndugu zetu tunagombana sana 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 kwa sababu ya baada mmoja kuondoka ambaye alikuwa ameshika na. Sasa wengine huwa tunaobaki pale huwa tunapata lawama, mama mdogo ana roho mbaya sana. Yaani tangu nimeanza kukaa kwake mimi hataki kunisomesha. Kumbe baba aliacha hela mahali, lakini hamko. Swali kama hilo ameliuliza. Anasema sasa ikitokea mtausia hayupo ametangulia RITA watajuaje sasa? Nilijua tu
Ndio hiyo, shahidi
Kwa hiyo huyu mtu wa wosia sasa, kwa sababu ametujazia fomu na ametuambia hao watu wawili ni kina nani na picha zao ametuletea.
namna itakavyokuwa.
Kwa hiyo wale wakija tu sisi tunarudi kwenye nani yetu, rekodi zetu, tunaangalia mtu wa wosia alisema nani na nani.
Naangalia mnaona ndo hao.
Hao waliotajwa huko tunaangalia picha zao, waliofika ndo hao. Na
Na ndio maana ni wawili, maana mmoja anaweza katokea Kalu naye.
wanakuwa hao wawili na kuna picha zao na wanakuja na vitambulisho vyao na uthibitisho kwamba mtu wa wosia kweli amefariki.
Amefariki.
Kwa hiyo hapo sasa ndio sisi RITA tutawapatia hao warithi, na tumekuwa tukiwasisitiza sana watu wa wosia kwamba hao mashahidi hawawezi kuwa beneficiaries, hawawezi kuwa wale wanufaika wa wosia. Lakini kwenye kuchukua waeke wanufaika, kwa sababu ndio unawahusu. Unajua unaweza ukamweka mtu wa kuchukua wosia mtu mbali, alafu wakati unatakiwa akakwambia sasa niko Kasulu kidogo, nina jambo, mara leo nimesafiri kidogo, niko nje ya nchi na vitu kama hivyo. Lakini kuwaweka warithi wenyewe basi inakuwa rahisi, wanaambiana tu sharp.
Watafuta mtu ambaye yuko sharp kidogo, alafu kwenye urithi hujamweka sana. Mweka kidogo.
Na hapo hapo Mansuri nisisitize, wosia zinatofautiana bwana. Kuna mtu anaandika wosia ambao utekelezaji wake unaweza ukasomwa hata baadaye. Lakini kuna mtu anaandika wosia ambao utekelezaji wake unaanza tangu mazishi yake.
Anapofariki tu.
Ameelekeza tangu kwenye mazishi.
Kaelekeza jamani, nikifa msinivishe suti.
Umeona?
Inabidi chapu msome.
Kwa hiyo maana yake nini? Wale watu ambao wanapaswa kuchukua huo wosia wanatakiwa wajue kwamba wosia wa mpendwa wetu yeye alisema tuchukue kabla hatujamzika. Kwa hiyo ikitokea tu tukio wanauchukua, wanausoma, wanatekeleza.
Hiyo nitafanya hiyo mimi.
Hiyo ni muhimu sana.
Kabla sijazikwa lazima niwasumbue.
Kwa hiyo tukirudi tena hapo kwenye kutunza, swala zima la maswali kwamba nikishaandika niweke wapi halipo tena.
Alipo tayari RITA.
Tunawakaribisha sana RITA na gharama zetu ni nafuu.
Usalama kule ni 100%.
Usalama ni 100%, usiri ni 100%. Kumbuka sisi ni serikali.
Hawezi kutokea afisa wa RITA akazunguka akaenda kwa familia.
Kumbuka sisi ni serikali, tunakula viapo.
Aka akajiandika mwenyewe gorofa la Goba.
Akajiandika.
Kuna namna maalum ya kuufunga na unafungwa mbele ya mtu wa wosia. Na hizo seal hauwezi kusema utazibandua alafu uzibandike. Ukizibandika umezibandika.
Mpaka waje wenyewe.
Ukizibandua umeharibu.
Umeharibu.
Umeharibu, na wenyewe watajua tu kwamba wewe umefunguliwa. Na habari nyingine ni kwamba pale RITA sisi hatubaki na wosia mmoja. Tunabaki na wosia mbili. Kwa nini mbili? Mmoja una kuwepo kwa ajili ya kuwapa warithi, mwingine unabaki kwa ajili ya matumizi ya ushahidi. Huyu ambaye amechaguliwa kuja kuchukua, kwa mfano akauchukua akatempa nao, alafu ikafika mahakamani huku ukaekewa pingamizi. Kunafika wakati tunaitwa kwamba oh, si ulitunzwa RITA, lakini sisi tuna mashaka nao. Basi sisi tunakwenda na nakala yetu vile vile sealed, tunawapa mahakama, wanafungua, watausoma upya, kile kilichobadilika kitaonekana.
Kitaonekana. Anaweza akachukua
Umeona sasa jinsi ambavyo
Sasa hapo ndo naleta kwenye case studies ambazo nyinyi kama RITA mshawahi kukutana nazo kwa dakika hizi ambazo zimebaki za aina hiyo, pengine zinahusiana na masuala ya uhusia na nini na nini.
za aina hiyo.
Wakati huo msikilizaji, ukishajua ndugu zako ni watata, ni muda wako wa kuweka wosia. Ukishajua ni watata, kwa sababu unaacha kizazi, unaacha nini, lazima ujue future ya hao unaowaacha pia isiwe.
Mapema. Siache fujo. No, kuna kesi kama hizo za mabadiliko, mtu anaenda kubadilisha mbele ya safari, mnazo?
Ya, zipo na unajua tunatofautiana eh? Pale kila unapofanya marekebisho kuna ada kwa ajili ya marekebisho. Lakini pia tunamshauri huyu mtoa wosia anapotaka kufanya marekebisho basi awe amesha andaa moyo wake, ameshakubaliana kwamba haya sasa ndio marekebisho yangu nayaweka. Lakini sasa ni very unreasonable kama unafanya marekebisho kila wiki. Sawa, una pesa, kila wiki unakuja kufanya marekebisho. Hiyo unaona imekaaje sijui.
Kidogo inaleta shida.
Kwa hiyo tunawashauri tu wanapofanya marekebisho waje wasajili huo wosia wa uhifadhi. Na sisi wanasheria tunapowashauri huwa tunajua hapo mbele kwamba usipofanya hivi hiki kinaweza kuleta madhara kwenye wosia wako. Kwa hiyo wasikilizaji wawe wepesi kuelewa mifano, sababu haiwezekani ukamnyima mrithi mali wakati zile sababu hazipo.
Hazipo, ndio.
Umeona? Kwa hiyo unapomwelezea mtoa wosia kwamba hii usifanye hivi, tunakushauri hivi, basi ni vizuri ukiangalia kwamba kumbe nisipofuata hivi wosia wangu utapingwa.
Kwa hiyo kumbe kuna chance ya pia kushauriwa kisheria.
Sasa inatokea mtu labda unavomshauri akiwa hataki, basi harudi tena.
Hataki.
Anasema kama ni hivyo basi huo wosia wangu huu nitautunza mwenyewe.
Anaona mnampangia hiyo.
Alafu baadaye kwa sababu alishasema nimetunza RITA, ikitokea tukio wanakuja unaambia huyu alishachukua na barua yake ya kujicommit kuchukua hii hapa.
Alichukua.
Kwa hiyo wanaanza sasa mtafaruku ndugu kuanza kuulizana nani alikuwa wa kwanza kuingia. Huyu wa kwanza ndo atakuwa ana huo wosia. Mtafaruku unakuwa mkubwa.
Mkubwa maskani.
Kubwa sana.
Lakini pengine hawa walioteuliwa kwa ajili ya kuchukua huo wosia baada ya mtoa wosia kuondoka, mtoa wosia amekaa ametafakari kwa umakini kabisa akaona ni sahihi, basi wasimwangushe mtoa wosia. Wewe jukumu lako ni kuufata ule wosia na kuufikisha kwenye kikao cha ndugu ukasomwe.
Kwenda kusoma. Ukasoma.
Acha sasa kuhangaika hangaika kubadilisha badilisha.
Unaanza kuedit pale.
Yani ile unafanya kwanza hayo mashauri ya mirathi yenu kuwa marefu, kwa sababu sasa pingamizi zinaanza kuingia, mnakwenda mnapewa tena hairisho la kesi kwa sababu pana pingamizi.
Wakati ni jambo kubwa.
Kesi kuu inaachwa kusikiliza, inaanza kwanza kusikilizwa pingamizi. Haya, kawaiteni RITA. Umeona usumbufu na muda hapo unapotea.
No.
Unapotea.
Sawa.
Hatujapata time ya kupata maswali, naamini kesho tutajibu swali la huyu.
Kesho tupo tena.
Anasema sasa ikitokea alikuwa na pesa kama milioni 5 kwenye akaunti yake, alafu ndugu anajua ila hawajui namba ya siri na kwenye usia ameiorodhesha, itakuwaje? Tajibu kesho.
Swala ya hela. Miamala.
Nasibu Nziku kutoka hapa Gomzi, Dar es Salaam, yeye pia ameuliza kuhusu ile miamala inayobaki.
Ina maswali mengi.
Oya, ile huwa haiweki kwenye usia kwa sababu zile hela za kwenye simu unakufa ghafla.
Inawekwa kwenye wosia ile. Zinatoka na kuingia. Zilikuwepo yani mtumie milioni 10 yangu.
Na zile labda ulimtumia mgonjwa 70,000.
Naye akaondoka.
Sasa unajua kwa nini tunapiga hesabu? Kwa sababu hatujui wanaokufa ni wangapi na wanabaki na shilingi ngapi ngapi. Fanya kila alokufa mpaka sasa hivi aliacha 500 500 kwenye simu yake.
Kwenye simu yake.
Unaweza ukadai hela sio zako, ukadai urithi ambao sio wako.
Password. Jana tunashukuru sana bwana kwa muda wako. Tunaamini kesho pia tupo.
Nashukuru, asante sana.
Utamalizia kesho vizuri sana na maswali ya watu yote tajibiwa.
Tutajibu kesho kwa ukubwa. Kesho tutapokea na simu pia eh?
Bwana. Kesho simu kwa wingi sana. Sawa.
Nyinyi wachizi wetu bwana.
Kuanzia saa 11 huyo ni mtu jasiri sana ujue. Saa 11 hadi saa 3 tupo hapa ndio.
Kina Hussein Loya, Nasibu Nziku, Kitu Munish toka Kariakoo, kina Kevin Midundo.
Wote hao kina Midundo wote. Tunao.
Wako wengi.
Sawa sawa.
Amos Chiwiche. Mimi ni Chuma Malik Mansur bwana.
Sawa, mimi ni Exaudi Mtemi Msaka Habari kwenye mitandao kote huko ni Exaudi Msaka Habari.
Kesho basi.
Ndio.
Mawinguni namwona Yesu, najiuliza itakuwaje mwana kwetu, najiuliza ni lini.